Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika meza yetu ya michezo asubuhi ya leo, asubuhi tulivu kabisa ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Leo tunaangalia kombe la dunia. Kombe la dunia ambalo linategemea kutimua vumbi mwezi wa 11 mwaka huu. Baada ya kupita pita huko katika mambo mbalimbali ya kisoka, tumegundua kuna baadhi ya wachezaji wanatiliwa shaka kuto kujihusisha au kuto kuhusika na kombe la dunia mwaka huu. Nao wanaweza kuwa Diogo Jota, Richarlison, Reece James na Paul Pogba. Nani hatoshiriki? Nani anatiliwa mashaka? Tuwe pamoja tupitie makala hii muhimu ya kisoka. Michuano ya kombe la dunia la Qatar 2022 itaanza tarehe 20 Novemba ikiwa na maandalizi ya kipekee ya msimu wa baridi, ikimaanisha kuwa nyota wengi duniani watashiriki mechi za vilabu vyao hadi wiki moja kabla ya michuano hiyo kuanza. England tayari ina wasiwasi wao katika safu ya ulinzi na ratiba iliyojaa ndani ya timu hiyo hakika italeta hofu zaidi kwa meneja Gareth Southgate, huku kocha wa Wales Rob Page pia akifuatilia kwa karibu kikosi chake. Lakini ni nchi gani zingine zina wasiwasi kuhusu hali ya wachezaji wao, wachezaji nyota? Amare inajaribu kufuatilia. Tuanze na England. Wachache walidhani kwamba nafasi ya beki wa kulia ingekuwa eneo ambalo lingemtia wasiwasi kocha wa timu hiyo Southgate, hususan kutokana na wingi wa wachezaji aliokuwa nao. Hata hivyo, hali imebadilika katika wiki za hivi karibuni. Reece James ana jeraha la goti alilolipata dhidi ya AC Milan, inamwacha mchezaji huyo wa Chelsea shaka kuacha shaka juu ya mechi hizo za ligi, mechi hizo ya ligi ya dunia ya kombe la dunia katika michuano hiyo. Lakini pia kuna Kyle Walker, beki wa Manchester City, alikuwa amesalia na wiki 6 kupona jeraha lake la kinena, lakini anasema kwamba anaamini atahusishwa katika kikosi cha kombe la dunia. John Stones na Harry Maguire. Stones wa Manchester City na Maguire wa Manchester United wote hawajacheza tangu kupata jeraha la msuli wa paja kwenye mechi ya ligi ya mataifa dhidi ya Ujerumani iliyoisha 3-3 mwezi uliopita. Kalvin Phillips, mchezaji huyo wa Manchester City, huenda asishiriki baada ya kupata jeraha la bega mnamo mwezi Septemba. Haya, hiyo ni England. Twende Wales. Gareth Bale anafaa kuwa fiti kuongoza kampeni za kwanza za Wales katika kombe la dunia baada ya miaka 64 licha ya kukosekana katika klabu ya ligi kuu ya soka ya Los Angeles FC. Lakini Tom Lawrence, the Dragons huenda watamkosa mshambuliaji wa Rangers katika taifa hilo la Guba baada ya kutonesha jeraha la goti ambalo linaweza kumweka nje hadi Disemba. Twende kwa Joe Allen, kiungo huyo Joe Allen, kiungo huyo mkongwe hajaichezea Swansea City kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kupata jeraha la msuli wa paja. Twende Ufaransa, the French. Mabingwa watetezi wa Didier Deschamps bila shaka wana orodha kubwa zaidi ya majeruhi kutoka kwa kikosi chenye nguvu ya kutisha zaidi ya nchi yoyote ile inayoelekea Katika kombe la dunia wiki 4 kutoka sasa. Paul Pogba, kiungo huyo wa zamani wa Manchester United, hajacheza tangu arejee Juventus msimu huu wa joto kufuatia upasuaji wa goti. N'Golo Kante, kiungo huyu wakati wa safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi kumradhi, anatarajiwa kuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 4 kufuatia upasuaji wa kurekebisha tatizo la misuli ya paja. Wesley Fofana, mchezaji mwenza wa Kante pale Chelsea, alichechemea wakati wa ushindi wa 3-0 wa mechi ya ligi ya mabingwa nyumbani dhidi ya AC Milan, na kuna uwezekano mkubwa kutoichezea The Blues kabla ya kombe la dunia. Lucas Hernandez, mchezaji huyo Bayern Munich, aliumia paja katika ushindi wa mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Barcelona mwezi uliopita, ingawa wakala wake amedai atarejea kabla ya mwisho wa mwezi Oktoba. Boubacar Kamara, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22, alirarua mishipa ya goti baada ya kushiriki mechi 8 pekee katika maisha yake ya Aston Villa na atakuwa nje ya uwanja hadi baada ya kombe la dunia. Twende Brazil. Brazil, mchezaji mmoja wa ligi ya Premier anasalia kuwa mashakani kwa timu ya Brazil inayotaka kushinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu 2002, lakini Richarlison aliyejeruhiwa sasa huenda asishiriki. Richarlison, mshambuliaji huyo wa Tottenham, alionekana akiwa kwenye magongo baada ya kupata jeraha la mguu katika ushindi wa 2-0 wa Spurs dhidi ya Everton mnamo Oktoba 15, lakini mkufunzi wa Tottenham Antonio Conte anasema forward huyo Brazil anapaswa kuwepo kwenye kombe la dunia baada ya uchunguzi. Hivyo Richarlison aliongea kwenye Twitter, guys, namshukuru Mungu, ilikuwa hofu kubwa wiki 2 na nitarudi. Asante kwa ujumbe na upendo wenu. Arthur Melo, kiungo wakati wa Liverpool anayecheza kwa mkopo Juventus, hakuwa na furaha kwenye mitandao ya kijamii. Alisema anatarajia jeraha la paja kumfanya akose nafasi ya kupanda ndege kuelekea Qatar. Twende Ureno. Meneja Fernando Santos anaweza kukosa huduma ya wachezaji wanne muhimu wa kampeni yao ya kundi H dhidi ya Ghana, Korea Kusini na Uruguay. Diogo Jota, mshambuliaji wa Liverpool, atakosa kombe la dunia baada ya kutolewa nje kwa machela akiwa na jeraha la paja katika muda wa nyongeza wa ushindi wao wa 1-0 wa ligi kuu ya England dhidi ya Manchester City mnamo Oktoba 18. Pedro Neto, Wolves walisema mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 22 atakosa kombe la dunia baada ya jeraha la kifundo cha mguu alilolipata dhidi ya West Ham mnamo Oktoba 1 na kumfanya ahitaji kufanyiwa upasuaji. Pepe na Nuno Mendes. Porto wanatarajia Pepe mwenye umri wa miaka 39 atakosa mchezo kadhaa kutokana na kuteguka goti, huku mlinzi mwenzake Mendes atakuwa nje kwa wiki chache kutokana na tatizo la msuli. Ujerumani huko, wasiwasi mkuu wa Ujerumani unamzunguka nyota wa Die Mannschaft anayecheza mechi 48, aliyecheza mechi 48 na kufunga mabao 15 ya kimataifa na mshambuliaji wa Bayern Munich. Lakini Marco Reus, kuna nahodha huyu, nahodha wa Borussia Dortmund mwenye umri wa miaka 33 aliyejeruhiwa kano za kifundo cha miguu mwezi Septemba. Jeraha la kifundo cha mguu pia lilimfanya akose ushindi wa Ujerumani wa kombe la dunia huko Brazil mnamo mwaka 2014. Leroy Sane aliyekuwa mchezaji wa Manchester City, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 alirarua msuli wa paja lake la kushoto wakati Bayern Munich iliposhinda 5-0 dhidi ya Freiburg siku ya Jumapili. Klabu haijatoa muda wa kupona kwa Sane, ikisema tu kwamba watamkosa forward huyo kwa sasa. Netherland, Uholanzi. Netherland, Uholanzi. Uholanzi ambayo ni mpinzani mkuu wa timu ya taifa ya England au Wales katika kufuzu kwa raundi ya 16 bora, pia itamkosa mchezaji muhimu wa kimataifa Georginio Wijnaldum, kiungo wakati wa zamani wa Liverpool mwenye umri wa miaka 31 aliyecheza mechi 86, aliyejeruhiwa kwenye mguu wake wa kulia baada ya kucheza mchezo mmoja tu kwa mkopo akiwa Roma. Argentina walioshikilia nafasi ya pili 2014 watalazimika kuvumilia bila mchezaji muhimu wa klabu ya Roma Paul Dybala. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 atakosa mashindano hayo baada ya kupata jeraha la paja wakati alipokuwa akipiga penati mapema mwezi Oktoba. Angel Di Maria pia winga huyo wa zamani wa Manchester United pia alipata jeraha la paja akiwa kwenye majukumu ya ligi ya mabingwa akiichezea Juventus wiki iliyopita na atakuwa nje kwa wiki 3, hivyo kumwacha katika kinyang'anyiro dhidi ya muda kuwa fit. Twende Marekani. Marekani, wapinzani wa kundi B wa England na Wales wana majeruhi wawili. Daryl Dike, mshambuliaji wa West Bromwich Albion, amekuwa nje kwa tatizo la paja tangu Agosti na bado haijajulikana kama atarejea kabla ya mapumziko ya Novemba. Lakini Miles Robinson, jeraha la kupasuka kwa tendon ya Achilles kumemuondoa beki wa kati wa Atlanta United kushiriki katika michuano hiyo ya kombe la dunia. Lakini Mexico, mkufunzi Gerardo Martino ana wasiwasi mkubwa juu ya nyota wake wawili wakuu, lakini anasema atawapatia wote wawili hadi dakika ya mwisho kuthibitisha utimamu wao. Raul Jimenez, forward huyo wa Wolves, hajacheza tangu Agosti 31 kutokana na jeraha la paja na ni shaka kubwa kwa michuano hiyo. Jesus Corona, winga huyo wa Sevilla, alivunjika mguu mwezi Agosti, lakini anaendelea kupata nafuu kabla ya muda uliopangwa. Croatia, Marcelo Brozovic, kiungo wa kati wa Inter Milan, hajacheza kwa takriban mwezi mmoja baada ya kutoka na majeraha au jeraha la paja wakati wa ushindi wa Croatia wa ligi ya mataifa dhidi ya Austria mnamo Septemba. Uruguay, Ronaldo Araujo, Barcelona ilisema mwezi Septemba beki huyo huenda akakosa michuano hiyo kutokana na kufanyiwa upasuaji wa nyama ya paja iliyochanika na kumweka nje kwa miezi 2 hadi 3. Poland, Jakub Moder, kiungo wakati wa Brighton, hatachezea Poles nchini Qatar baada ya kupasuka kwenye ligament yake ya ndani mwezi Aprili. Lakini pia Canada, Atiba Hutchinson, nahodha huyo wa Canada mwenye umri wa miaka 39 hajacheza kabisa msimu huu katika klabu yake ya Uturuki Besiktas baada ya kupata mchubuko wa mfupa katika maandalizi ya msimu mpya. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hayo ni mema tuliyokuandalia, na karibu wakati mwingine. Basi assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.